Nzuri kabisa ambayo naamini kila kitu kiko sawa kwako.
Yeah.
Sisi upande wetu tunamshukuru Mungu tuko vizuri bora kabisa zaidi ya jana.
Wanasema dole gumba mia mia, yani iko hivi.
Oh yeah. Wenyewe wanasema ni WCW.
Na always mimi tukikaa hapa kwenye News Basement, basi Ziza wangu ndo nampa hiyo nafasi ya WCW, yani ile wanasema Women Crush Wednesday, si ndio eh?
Ah, I appreciate you, bro.
Basi nakuja kwako Ziza, lakini pia hata wewe unaweza ukachagua WCW wako ni nani na kila kitu kikawa fresh sana. Usiwe na karoka hivi, kama kuna mtu unamu appreciate and then unaona kabisa mahaba yako yamemdondokea, unaruhusiwa kuacha comment yako hapo chini, kila kitu kinakuwa fresh sana. Yep.
Basi kwa mantiki hiyo kutoka kwa mjumbe Tei, karibu sana kwenye News Basement ya Clouds Media.
Yep.
Furaha yangu na furaha kubwa kwetu mimi pamoja na pacha wangu ni kuona wewe umeamua kusubscribe Clouds Media na kuungana na timu yetu na mengi mazuri yanayokuwa yanaletwa kwako.
Yep.
Tuna break kidogo, tutakaporudi ni Home Sweet Home Tanzania.
Yeah.
Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba tunaanza nyumbani Tanzania ambapo tunaamini vitu vingi vinakuwa vinatokea tofauti na nini na nini, lakini leo tuanzie Rock City.
Ndio. Tanzania. Yeah. Yep. Roxy Mwanza, Mwanza, Mwanza.
Tuanzie jijini Mwanza ambako kuna kisa cha wapenzi kilichoacha gumzo kwa watu wengi.
Yeah.
Ni wapenzi ambao wameishi tangu mwaka jana mwezi wa 11 mpaka mwezi wa 7 ndipo kulitokea kugombana.
Ndio. Ndio. Ah.
Walipogombana mwanamke akasafiri akaenda kwa nje kidogo na mji wa Mwanza huko Sengerema.
Sengerema, okay.
Baada ya siku kadhaa mwanaume naye alisafiri kwenda Mwanza, lengo lake ni kujaribu kutafuta suluhu kati yake na mpenzi wake. Alifika nyumbani na alifanikiwa kupatanishwa. Lakini mwanaume hakukaa nyumbani, ilimlazimu kuchukua chumba gesti jirani pale pale.
Yeah, okay.
Nadhani unaelewa.
Tunaenda tu mdogo mdogo.
Siku ya kwanza mwanamke akaenda gesti, wakalala wote, na aliahidi ya kwamba wamepatana.
Ah, washapatana ina maana. Okay, mkipatana.
Na aliahidi ya kwamba baadaye atarudi, lakini mwanamke huyo hakurudi. Ilimlazimu mwanaume aende kufuatilia nyumbani kwao kama yupo, lakini nyumbani hakuwepo. Alijaribu kumtafuta kwa simu lakini hakumpata, na hapo ndio aliamua kumtafuta kuingia nyumba kwa nyumba na hata sehemu za biashara kama vile baa. Na alipofika kwenye baa moja alimkuta mpenzi wake akiwa amelewa huku akiwa na mwanaume mwingine.
Okay. Wewe ni nani? Mimi sikujua. Wewe kama wewe Ziza. Ziza wapi? Sikumbuki.
Hapo sasa ndio ugomvi ulitokea, na kwa bahati mbaya mwanaume huyo alimpiga mwanamke sehemu mbaya na akapoteza fahamu. Alipoona hivyo alimbeba na kumpeleka kwenye gesti aliyofikia. Alipofika alimfungia chumbani. Kwa namna alivyombeba yule dada na hofu aliyokuwa nayo iliwalazimu watu wa gesti kutoa taarifa polisi kuhusu tukio hilo, na polisi walipofika walimchukua yule dada ambaye alionekana kama akapoteza fahamu. Wakati huo yule mwanaume alikuwa amekimbia na kwenda kuchukua gesti sehemu nyingine.
Hey.
Mwanamke alipofikishwa hospitali aligundulika ya kwamba amefariki dunia.
What?
Na polisi walifanya jitihada za kumpata mwanaume huyo na walienda kumkamata akiwa kwenye nyumba nyingine ya wageni, na huku akifanya jaribio la kujiua. Polisi walifanikiwa kumzuia na kumshikilia.
Kwa mwamba alijua kashaua. Mpaka wewe unataka ujiue, maana yake umeshajua nini ambacho umekifanya.
Alijua kaua. Sasa tumejaribu kumtafuta kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, Kamanda Muliro, na lakini tumeshindwa kumpata kwa wakati. Tutaendelea kumtafuta, lakini News Basement kama kawaida tumezungumza na mama wa marehemu ambaye ametolea ufafanuzi wa tukio zima lilivyokuwa. Mama, pole na karibu kwenye News Basement.
Kwanza kabisa nikianza
Ndiyo mamangu.
na wamenitembelea hapa kwangu, nimekaa nao kama wiki mbili, wakawa wamechukua kulingana na mazingira yetu, nyumba zetu hizi ndogo, huwezi kukaa na mkulima ndani, wakawa wamechukua gesi. Sasa wakawa wanakuja kula hapa kwangu, wanaenda kulala gesi mpaka hizo wiki zote mbili. Sasa ikatokea siku moja binti hawakuja kula chakula cha usiku, akaniambia mkulima, mama, leo hatuji. Nikauliza kwa nini hamji? Akasema hamna mama, leo hatuji. Basi ilikuwa ni Jumanne. Jumatano kulipokucha mimi nikaenda kazini. Nimefika kazini, ilipofika saa 4 nikampigia binti yangu. Nikamwambia simu, akapokea mume wake. Nikamuuliza namtafuta mke wako yupo? Akasema ngoja nimpelekee simu. Akawa amempelekea simu. Nikamwambia sasa nani, nenda kwa pikie chai watoto, kuna watoto wanaotoka shule saa 5. Akasema sawa mama, ngoja niende.
Mimi niko kazini sasa, Bina kafika kapika chai, kama kupika chai akaiacha mezani, akawa ametoka na rafiki yake. Akaniuliza, nimekuja mama hapa saa 7 sijamkuta Jaki. Nikamwambia mimi amenipigia simu, anaenda misheni, siku na rafiki yao amelazwa. Akasema ah, kumbe lakini nilimwambia umemwaga mume wako, akasema ah, sijamwaga, sichelewi. Lakini mbona mpaka sasa saa 9 kasoro? Nikasema sijui sasa wamepita wapi na huyo rafiki yake. Sasa nikamwambia tutamtafutaje? Tutafute, ngoja tuiangalie namba walionipigia, tujaribu kumtafuta. Basi nikaitafuta ile namba walionipigia, tukaipigia, inaita tu mpaka inakata, inaita tu mpaka inakata. Baadaye nikamwambia mkulima hivi, hebu hii namba baba isave uko kwenye simu yako, tutawatafuta baadaye. Akasema mama, ngoja niitesti. Kamda kakapita kabisa kama ameitesti ile simu, ikaita, akawa ameipokea ile dada. Akaniambia mama, chukua hii simu. Nikachukua, nikamuuliza dada, habari tena nzuri. Nikamuuliza dada, Jaki unaye hapo? Hapana, Jaki tumeachana zamani, kila mtu akaenda kivyake. Nikamwambia sasa hivi dada uko wapi? Akasema mimi niko mnadani. Nikamwambia lakini wewe mara ya kwanza saa 7 ile uliniambia kwamba wewe unaishi Migombani. Akasema ah, mimi nipo kwangu nani mnadani. Nikamwambia sasa mkulima, sasa utafanyaje hapa? Huyu naye aliyekuwa naye akawa mkali. Kujuu kuna shule moja inaitwa shule ya msingi Sengerema. Niko huku kwa Godi, huyo Godi ni mshona viatu, kumbe kamepeleka kitu chake pale kushonwa. Nikamuuliza wewe mtoto unafanyaje huko? Mimi nimekutafuta tangu mchana, tumekutafuta tangu saa 7, uko wapi? Nenda nyumbani we mtoto, nenda nyumbani. Mama naenda, nenda. Nikasema nenda. Mimi nilipotoka kanisani hivi nikapitia sokoni kutafuta mboga. Imefika saa 12:30 sasa. Nimetoka kule sokoni nafika nyumbani, akanipigia mkulima. Mama, nimempata Jaki, lakini alikuwa kwenye mazingira sio mazuri. Nikamuuliza wapi? Yuko huku juu karibu na shule, lakini nimemkuta kwenye baa fulani. Na huyo mdada mwenye simu alikuwa anachenga chenga, sijui yuko mnadani mara wapi, nimemkuta naye humo kwenye baa. Aise, nilichanganyikiwa kidogo. Nikasema subiri nitakupigia. Basi mimi nikakaa hapa nikaanza kupika pika hiyo jioni hiyo. Ilipofika saa 2 akanipigia tena, mama, nilikwambia kwamba nimemkuta yeye kwenye mazingira sio mazuri, lakini nilifanya fujo alivyoniambia. Nilifanya fujo mama. Sasa sikujua ni fujo ipi, alimpiga au alifanya fujo wala aliokuta nao, sikuelewa. Sasa mama, tumefika kule ndani, maana ulipomaliza ile fujo pale, akaita bajaji mwenyewe mkulima, wakapanda kwenye bajaji, wakarudi kwenye chumba chao kile ambacho walikuwa nalala. Anasema tumefika humu ndani mama, mwenzangu kama kaishiwa nguvu, yani aliishiwa nguvu akapoteza fahamu, akawa kama vile anataka kudondoka, akamshika akawa amemlaza. Njoo mama, mke wangu sio amefanyaje hata haongei. Nikamwambia wewe ilikuwaje? Mama njoo, mimi mke wangu hata haongei, sijui amefanyaje.
Matei ni mama mzazi wa marehemu, ambapo nimejaribu kuwaza kama kweli ulikuwa na unaitaka hiyo suluhu, ulisafiri mpaka Mwanza, umeenda kumfuata mwanamke wako, umefika huko, umeenda kukoza trouble.
Yeah. Unajua nawaza
I think busara ilibidi itumike sana.
kwa asilimia kubwa sana. Sema kuna namna au kuna mazingira ambayo unajikuta umeshindwa kujizuia. Just imagine mimi Ziza nimekufuata. Sitaki kuunga mkono hili swala, lakini Ziza nimekufuata. Tumemalizana, tumepatana fresh, ulikuja hadi sehemu ambayo nilikuwa nimelala na tukalala fresh, labda hata kuchangamshana ilipita fresh. Sasa umeondoka tena unaenda tena na kukuta umelewa tena na mtu mwingine tena. Afu wewe ni mke wangu tena. Sijui unaelewa. Kwa kikawaida kuhandle hii situation inahitaji uwe na moyo mkubwa sana, inahitaji uwe na busara kubwa sana, inahitaji Mwenyezi Mungu akuongoze kwa asilimia kubwa sana, si ndio? Kwa hiyo jamaa alichukua hatua za haraka haraka ambazo zimekuja zimemkosti na mwisho wa siku zimekosti maisha, kwa sababu hapa mtu kama amekwisha fariki ni kukosti maisha. Kile ambacho ulikuwa unaenda kwa ajili ya kukitafutia suluhu hakipo tena, maana yake unaanza kuwa na kesi nyingine nyingi. Kwenye hili kuchukua hatua mkononi, kupanic, kuwa na hasira za bila sababu, matokeo yake ndo yanakuwa kama haya. Mimi nadhani kuna kila sababu before hujafanya maamuzi ya jambo lolote, just calm down first. Kwamba okay fine, mpaka amelewa, mpaka ameenda kwa mwanaume huyu, mpaka kaniacha guest, Kuna zaidi ya hiki ambacho mimi nakijua. Kwa uanze sasa pale kutumia busara yako na kufuatilia mambo. Ukiishia pale pale ndio yanakuwa kama ya mwambo, unatumia hasira, unaua and then
Unatamani na wewe kujiua.
yeah, kupigana pigana ni masuala ya kizamani by the way.
Haya sasa ndo kujiua kumeshindikana, sasa unaenda kuozea.
Pigana pigana ni huko ndo shughuli inaenda huko. Kwa sababu wewe umepiga, umeua ujue, na umebeba, yani umeenda umeweka mwenyewe guest tena. Yani umejipa ushahidi ujue.
Sasa alikuwa jasiri, kwani alibeba tena kumpeleka?
Ah, si alikuwa amejua amezimia. Yani kilichofanya baby alikuwa amejua kazimia, kumbe kwa bahati mbaya mtu ndo baba Jeni bye bye. Unajua, kwa hiyo imekuwa shughuli.
Sasa mtu akilewa huwa naona ni riski sana.
Mtu akilewa kwanza speed ya damu yake na kwa moyo wake unakuwa unaenda mbio, hata damu, mzunguko wa damu yake unakuwa uko kwa hata ukimchanja hivi kidogo damu inaweza kutoka kwa speed sana. Yani mzunguko tu wa damu unabadilika, kila kitu yani hakiwi normal. Alafu kwa bahati mbaya hata kama ukimpeleka hospitali, unajua mtu kashalewa, ina maana hakuna dawa, hakuna nini, watampiga tu kumpiga piga maji labda sijui wherever, wanajua wenyewe wanavyofanya kitaalam zaidi, lakini riski sana mtu akilewa pia.
Tukuahidi kuendelea kufuatilia tukio hili na tutakufahamisha mengi kutoka kwa kamanda, lakini kwa sasa ilikuwa ni Nyumbani Tanzania, tuna break kidogo, tutakaporejea tuna mengi hapa hapa kwenye News Basement.
Straight right there.
Tumerejea kwenye News Basement na ilikuwa ni Nyumbani Tanzania, Mwanza kidogo huko, story yake imekuwa ni ya kusikitisha, imetufanya tumekuwa down, lakini sasa hivi turuke kutoka Tanzania tuanze tu Marekani.
Si nzuri. Sure. Marekani miongoni mwa nchi ambazo kwenye News Basement itabidi ianze kuitwa News Basement ya Marekani.
Mimi nadhani
Miongoni mwa story ambazo tunazo daily, lazima tucheki story kubwa kutoka Marekani.
unahisi kwa nini?
Wana matukio. Yaani Marekani kwa nchi ni kama Dar es Salaam kwa Tanzania.
Okay.
Yaani kwamba kila siku kuna matukio yanatokea makubwa kama ambavyo kwa East Africa Kenya wakosi story. Yaani Kenya kuna matukio, yani kuna matukio sana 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 sana. So Marekani pia wana matukio sana. That's why inakuwa rahisi kupita na kukutana na story kama hizi zenye utofauti na unazipata hapa hapa kwenye News Basement.
Sawa. Ukiangalia kwenye habari za kimataifa utaona nchini Marekani kwenye baadhi ya majimbo kuna maandamano ya kupinga mauaji ya watu weusi yamepungua kwa kiasi kikubwa. Lakini kwenye baadhi ya majimbo bado watu wanaandamana wakipinga mauaji ya watu weusi.
Okay.
Ni muda umepita sasa tokea maandamano yalipoanza, na kinachosababisha watu waendelee kuandamana ni matukio ambayo bado yanajitokeza.
Yeah.
Kwani huku watu wapo barabarani wanapinga mauaji ya watu weusi, inapofika jioni ukitazama taarifa ya habari utaona kuna mtu mweusi tena amepigwa risasi na kuuawa. Kiukweli inaumiza sana. Sasa wakati ujumbe wa Black Lives Matter umeshika kasi, kuna mtu mweusi mwingine tena mwili wake umepatikana akiwa ameuawa kwenye jimbo la Iowa nchini Marekani.
Oh, oh. Oh, tena.
Ilikuwa na alfajiri ya leo ambapo polisi walipokea simu na kupewa taarifa ya kwamba kuna moto unawaka pembezoni mwa barabara kwenye mifereji mirefu, na walipofika eneo la tukio ndio waliukuta mwili wa mtu mweusi ambaye alifungwa kwenye mfuko wa plastiki. Walijitahidi sana kuuzima moto ili waokoe maisha yake, lakini kwa bahati mbaya walikuwa wameshachelewa. Baada ya uchunguzi kufanyika, iligundulika ya kwamba mwanaume huyo anaitwa Michael Williams mwenye umri wa miaka 44, na chanzo cha kifo chake ilikuwa ni chuki pamoja na mikwaruzano kwenye jamii anayoishi nayo.
Okay.
Mpaka sasa hivi tayari kuna wanaume watatu pamoja na mwanamke mmoja wamekamatwa wakati uchunguzi unaendelea.
Si taarifa nzuri by the way. Nilikuwa napita mitandaoni kuhusiana na hiyo Black Lives Matter. Nilikuwa naona vile ambavyo mastaa kutoka Marekani wameanza wanashawishi watu wapige kura yani kwenye uchaguzi ujao wapige kura kumwangusha rais aliyepo madarakani hivi sasa, yote ikiwa ni kuonesha kupinga ubaguzi wa rangi, kwa sababu wanamuona kama Trump haoneshi effort za moja kwa moja kupinga ubaguzi, na anaona yani wanaona hateki effort kwa nguvu, unajua. Sasa wakati hiyo inaendelea, watu kama kina Uncle Snoop Dogg wakiwa wanafanya hivyo, lakini tunaona watu wengine wanazidi kufariki tena, wameuawa. Aisee, mimi huwa nasema kila siku, hata jana nilisema kama huna mamlaka au huna uwezo wa kumpa mwenzako uhai, sidhani kama una mamlaka na uwezo tena wa kuondoa uhai wa mwenzako. Mimi ndicho ambacho naamini Ziza, always. Yoyote ambaye ana mamlaka ya kutoa uhai ndio mwenye mamlaka ya kukupa uhai, ndio atakayetoa uhai wako. Kwa hiyo si tupendane yani.
Hiyo ilikuwa ni story kutoka Marekani pamoja na ndugu yangu mjumbe Tei.
Yeah.
Lakini Tei, kabla sijakuruhusu, hatuja break na hatujarudi tena,
Ndio. Kwa ajili ya kuleta mimi zile story zangu hapa.
kumekuwa kuna tabia watu wanasambaza sambaza sana video kwenye mitandao ya kijamii. Kuna watu wanasambaza vitu, pengine picha za watu wanaofahamu au wasiofahamu, ambazo nyingine zinaumiza na haziwaumizi watu husika tu, mpaka familia, ndugu, jamaa na marafiki wanakuwa wanaumia.
Umenikumbusha kitu kimoja. Jana kuna mtu alikuwa anamsalimia mwenzake tu kiroho safi tu. Bro vipi?
Za dau uko wazima kwenye simu. Yaani ile vipi fresh za dau uko wazima, ah, sina connection. Nikakumbuka nikasema, mambo ni mazito sana. Ehe.
Sasa hii imekuwa sio tabia nzuri sana na imekuwa ina disappoint watu, inawaachia watu makovu, na sio wao tu, mpaka jamii inawazunguka, mpaka familia zao.
Yeah, sure. Kabisa.
Tukasema hii tabia kiukweli kuna vile ambavyo inabidi tufahamu, labda sheria kidogo inasemaje. Na hapa tuko na mwanasheria Joshua atatuambia kuhusiana na haya mambo ya kuposti posti maklipu huko manini na kusambaziana.
Na kusambaziana sambaziana wazee wa connection.
Joshua, karibu sana, ni mwanasheria huyu.
Haya mambo yamekaje? Okay.
Karibu kwenye News Basement.
Ni kosa kisheria kutokana na sheria ya cyber crime ya mwaka 2015 ya kile kifungu namba 14. Wanasema ni kosa kisheria kusambaza picha zinazoashiria hali ya utupu ya mtu. Sasa hiyo sasa ni swala la uchunguzi. Hii swala la uchunguzi ambalo sasa linaendelea kufanyia uchunguzi, na kama itaripotiwa au hata si wenyewe kwa mfano tunafanya online patrol, mara nyingi sana huwa tunatembea kwenye open social media kuangalia viashiria vya uvunjifu wa amani au uvunjifu wa sheria.
Ya, Joshua ni mwanasheria na ni mkuu wa kitengo cha makosa ya kimtandao.
Yeah.
Kwa hiyo hapa tumemsikia kile alichokizungumza. Natamani sana kuwepo na ufuatiliaji sana wa watu ambao wanakuwa wanadhalilisha watu. Kiukweli vinaumiza.
Kwa wale ambao natumia na sasa ambao tayari wanazo, umakini unatakiwa kwenye hili swala. Sheria ikiamua kufuata mkondo wake. Hivi unajua Ziza, ikiamua kufuatiliwa leo hii wajue video ya nani imetoka wapi, imeenda wapi, yani source ya video ni wapi, unajua inaeleweka eh? Na wanajua kabisa umetuma kwa watu wangapi, nani alimtumia nani, nani alimtumia nani.
Kabisa.
Kwa hiyo ikiamua kufuatiliwa sheria inaeleweka tu kwamba ilianza pale, imepita hapa, imeenda, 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 na wa mwisho kupokea ni huyu hapa ambaye aliomba saa 8 usiku atumiwe connection.
Jamani, watu mkoje?
Kwa hiyo kuwa makini na kusambaza sambaza hizi video mbaya au picha au nini zisizokuhusu. Lakini mimi nawazaga vitu. Mfano, kuna masuala ya kiuchumi, masuala ya kimaendeleo, masuala ya kizalendo, mbona tuombani? Yaani kwamba Ziza tu nikwambie, sikia Ziza, nitumie wimbo wa taifa niusikilize leo vizuri. Hamna. Sikia Ziza, kuna katiba nimewaiona, kuna mtu anaizungumzia katiba ya Tanzania vizuri. Ngoja leo nitumie video yake Ziza nisikilize. Au Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ziza ametoa speech leo bwana. Ni cheki hii speech yake. Kwa nini Ziza tuombani? Ila ukisikia tu fulani fulani utasikia na mimi nataka. Sasa sheria hiyo umesikia kitaalamu ikoje, itakula kwako.
Anyways, kazi yetu kwenye News Basement ni kukumbusha mengi tofauti na kujuza mengi ambayo unastahili kuyapata.
Yeah.
Tuna break kidogo, tutakaporudi burudani na michezo na Tei itafuata.
Straight there.
Tumerejea tena kwa News Basement nikiwaga kidogo tukiwa off camera.
Yeah.
Mjumbe Tei ni mkorofi mkorofi.
Mambo yanakuwa ni mengi. Sema tu sivuki mipaka. Yaani naleta mambo mengine ambayo sivuki mipaka kwa sababu hakuna kitu kibaya kama kuvuka mipaka, unajua eh?
Kabisa kabisa, unaweza ukavuka mipaka afu ukavuka mipaka ikawa hata hatuelewi yani.
Yeah. Ikawa tatizo lingine tena eh bwana. Mimi bwana nina mengi sana kushare na wewe. Mfano naomba nikwambie kitu Ziza, na wewe ambaye unatazama right now. Tembo unajua ni kivutio kikubwa sana cha utalii.
Sana.
Iko wazi. Na ni jana ni lini tumetoa story kuhusiana na tembo hapa kumuua mtu hapa. Na namna ambavyo hatutaki kuzoea zoea tembo kibila, yani kuzipa mazoea bila sababu za msingi. Story tumeitoa hapa hizi siku chache zilizopita.
Yes.
Sasa tunafahamu kabisa kwamba tembo pia wametengeneza historia kwa Tanzania, Afrika na dunia, na ndio maana tarehe 22 ya mwezi wa 9 ilipitishwa kama siku ya kuwapa heshima tembo duniani kote. Kwa hiyo tembo na heshima yao vizuri kabisa.
Okay.
Na sasa tukiwa kwenye wiki ya kuwapa heshima tembo, hivi umewahi kujiuliza je, ni kwa nini Harmonize aliamua kujiita tembo?
Unajua nitaka nikwambie pia kuona Hamo tunampa heshima. Maana
Ngoja kwanza. Hamo abaki kuwa Hamo kwanza. Hamo abaki kuwa Hamo.
na tembo
Tuchukue uhamu wake tuuweke pembeni. Afu tuchukue tembo kama tembo tuipe hadhi yake. Kwa sababu tukifananisha, tuache kufananisha tembo na nanili na watu. Issue kubwa ni kuhusiana na sababu, unafahamu kwa nini Harmonize tembo mwenyewe, kwa sababu anajiita hivyo tembo, kwa nini aliamua kujiita tembo? Kwenye News Basement tunaye Harmonize. Eti Hamo ajaje mzee tembo mwenyewe.
Mimi nilikuwa inspired kujiita tembo kwa sababu tembo is the most dangerous animal, lakini pia ndo mnyama ambaye yuko calm, yani tembo yuko very humble. Ingekuwa ni mnyama ambaye anataka kutumia mabavu yake au nguvu alizonazo au ukubwa alionao, basi porini kusingekuwa na wanyama wengine, lakini tembo ndo mnyama mkubwa kuliko wanyama wote porini, lakini is very calm, yuko very humble.
Hana matatizo na mtu, friendly, unaona watu wanampanda kwenye mkonga na vitu kama hivyo, wanachezea na vitu kama hivyo. Lakini akikasirika bro, it's very dangerous. Yes, nguvu alizonazo, the more alivyo mkubwa, umbile lake na power alionayo, lakini yuko very calm. Hicho ndio kitu kilichofanya mimi nikajiita tembo. And of course I am an elephant and you can see. Mara kwa mara nimekutana na tembo mara kibao, na nikienda porini mimi siendi kumwangalia mnyama mwingine zaidi ya tembo, kwa sababu yani nashindwa kuamini like huyu mnyama mbona ni mkubwa, powerful na vitu kama hivyo, lakini hatumii hivyo vitu kama kigezo cha kuwanyanyasa wanyama wadogo. That's why I call myself Tembo. Endelea kusikiza leo tena Clouds FM, they call me Konde Boy Tembo Jeshi.
Ziza, nadhani umempata Tembo aka Tembo au huyo Harmonize unaweza kusema, au sio?
Kweli.
Sasa wewe ni aka nani? Aka nani? Ziza aka Kasungura au
Yaani ulikuwa unadhani si sungura, sijui yaani ish, sijui kiswala.
au Swala. Tembo aka Ziza aka Nyoka. Ziza aka Nge. Ziza, hivi kuna watu hawajai, kuna majina sijawahi sikia. Kuna mtu anaitwa Pundamilia kweli? Yaani aka Pundamilia, aka Kobe.
Kobe
Bwana Kobe yupo tu.
aka chura.
Chura.
Unaita chura?
Sasa hiyo unaenda kuna timu inataniwa hivyo. Mtu siende kwa sijui akatupiga hapa.
Hani?
Ah, mimi sitaki kuongeza maneno. Kuna watu wanataniana taniana huko. Ah, mambo.
Au ile pisi tuifanye iwe fisi, fisi.
Eh? Fisi fisi. Basi sawa. Na tukiachana na hiyo story, ni muda sasa umepita kutokea mmoja kati ya wale wa tunaita ma legend wa kwenye, yes, kwenye kikapu, namzungumzia Kobe Bryant alipototoka, na ilikuwa ni msiba mkubwa sana duniani na kiukweli watu waliumia sana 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 sana.
Legendary. Pamoja na binti yake.
Sasa kuna video zilikuwa zina video picha zilikuwa zimeachiwa, si ndio? Unajua kikawaida Ziza, tumetoka kuzungumza na mwanasheria kuhusiana na zile video mbaya kuzisambaza labda. Unajua kikawaida tu Ziza, bila idhini yako hata picha zako hazitakiwi kusambazwa bila idhini yako.
Kweli, ndio.
Haitakiwi. Sasa kesi kubwa ilizuka ni kwamba Vanessa yule mke wa Kobe Bryant, yeye analalamikia kituo cha polisi cha Los Angeles kwamba kwa kuvujisha picha za ajali ya mume wake na mtoto wake, kwani amekuwa anaziona kwenye baadhi ya mitandao.
Oh oh.
Kisheria ni kosa, kwani inasababisha kuibua hisia za maumivu ya mfiwa na pia kutoa bila ridhaa yake mwenyewe. Sasa department ya polisi ya Los Angeles imepata taarifa hizo na wameahidi kuishughulikia.
Okay.
Tulizungumza picha mbaya, tumezungumza video mbaya, hata tu picha za kawaida kikawaida bila ridhaa ya muhusika ni kosa. Sema sasa tunachukulia poa, yani unajua tunachukulia poa mambo ambavyo yanaenda.
Tunachukulia poa watu, mtu mwingine anaamua anaposti hata hizi picha za labda umeenda kuaga mwili.
Kuna watu utakuta wanapiga
Kuna watu utakuta mtu anapiga picha kabisa anaipost, then what?
au ana video kabisa, amerekodi ka video.
Mimi jamani sijui yani.
Hiyo kikweli siungi mkono. Kuna muda sheria, tukisema sheria ianze kufuata mkondo wake, I'm telling you Ziza, tutaogopa kufanya vitu vingi sana na vitu vingi sana havitafanyika. Ni vile tu is fair fair, kuna vitu tunapeta au watu wanapeta, unaweza kukuta ndio maana tunaona baadhi ya mambo yanaendelea, lakini kikawaida tunabidi tuwe waangalifu sana. Kuna mstari mwembamba sana ambao upo kati ya makosa na kitu ambacho ni halali. Ule mstari tuangalie namna ya kuugusa. Ukiugusa vibaya unadondokea kwenye makosa, ila ukiugusa vizuri, usipougusa basi unabakia kwenye njia ambayo ni sahihi sana. Na kitu ambacho tukifanye kwa sasa Tanzania, tuwe makini na mitandao. Mitandao ni kitu cha hatari sana.
Kabisa kabisa.
Mimi kwangu naomba niishie hapo, japo kuna story nyingi sana. Kuna kitu nataka nikumbushe kwa leo Jumatano?
Cha kukumbusha watu, umeshaanza kuniuliza kuhusiana na vikao, kikao chako cha kwanza ni lini?
Aha, kikao cha kwanza ile ya jana.
Baada ya ile taarifa niliyoitoa jana.
Okay, fine. Kikao cha kwanza tutakisema hapa hapa kwenye NEWS BASEMENT, wala haina shida. Na kitu pekee ambacho mimi nakijua ni kwamba mimi nitaoa tarehe 11 mwezi wa 12 wa mwaka sijui mpaka sasa. Kama ni mwaka 2030 sijui. Mwaka 2040 sijui. Ila mwezi tarehe 11 mwezi wa 12.
Unajua kuna maisha baada ya NEWS BASEMENT. Unajua kama kuna maisha baada ya NEWS BASEMENT?
Tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka sijui.
Ando nakuuliza, unajua kama kuna maisha baada ya News Basement?
Ambapo tutakaa kikao sasa mimi na wewe kama kamati.
Hapana, mimi na wewe tu huko pia.
Kwamba niombe msamaha.
Asante kwa muda wako kuungana na sisi tangu tulipoanza mpaka sasa hivi ambapo tunaenda kuambia kwa heri.
Yeah.
Ilikuwa ni wasaa mzuri sana. Producer Raysam alitisha na script zake, lakini vile vile nyuma ya kamera Hugans Kisanga, eti naye amesema anatafuta ile jina, sijui sasa yataitwaje.
Vizuri kabisa. Kisanga mwenyewe. Lipi la
Sasa unajua tumesema wanyama, tukasema Harmonize Tembo na nani, sasa naye we
Katakuwa kanyani. Au siseme kwa sauti zikasikia. Au Kisanga aka kanyani kadogo.
Yo.
Shout out kwenu na we appreciate. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu, kwenye Instagram page inafahamika kama This is Tay.
Yeah, lakini mimi Ziza Mono ukinipata unaona kabisa nimeweka mapozi yangu pale, kila kitu kinakaa kuko fresh sana na fanya kama una follow pale.
We out.
Au sio? Till next time.